Known to unknown. Tumekuwa tukifunza vitu watu wanajua, sasa tunaingia vitu ambazo watu hawaelewi na hawajui, na kwa sababu ni unabii, Mungu amefunua mambo yake kupitia maandiko matakatifu. Tega sikio mahali ulipo, na kama uko njiani, tembea haraka, haya yasikupite, maana ni ya maana sana. Kabla tuanze, wacha tuombe. Baba yetu na Mungu Mwenyezi, tunashukuru sana kwa vile umekuwa pamoja nasi, umetulinda tangia mchana, asubuhi yote, masaa ya tena tumekutaabika kwa ajili ya neno lako. Nitumie mimi kama chombo, nishushe ujiinue ndani yangu. Wanaosikiliza wape usikivu mwema. Mtumishi anayesoma, Mungu mjalie neema zako apate kusoma kama maji. Wacha watu wako wasikie neno lako na liweze kutubadilisha. Nena nasi siku zote, naomba haya kwa Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu.
Amina.
Kitabu ni cha waraka wa kwanza wa Yohana 2 aya yake ni ya 18. Mada ni mpinga Kristo, sehemu ni ya kwanza. Mpinga Kristo sehemu ya kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana aya yake ni ya twende nini?
Sura ya pili mstari wa 18. Biblia yasema, watoto, ni wakati wa mwisho.
Ndio, ati watoto ni wakati wa mwisho. Twende.
Kama vile mlivyosikia kwamba mpinga Kristo yuaja,
Na kama vile mulisikia ya kwamba mpinga Kristo anakuja, twende.
hata sasa wapinga Kristo wengi wamekwisha kuwapo.
Wapendwa, maandiko yanasema watoto ni wakati wa mwisho, na kama vile mumesikia mpinga Kristo yuwaja.
Yuaja.
Leo hii wapinga Kristo ni wengi kwa sababu ni wakati wa mwisho. Kwa njia wale hiyo hiyo 22.
22.
Waraka wa kwanza Yohana 2:22 nasema nini?
Ni nani aliye mwongo ila yeye akanaye ya kuwa Yesu ni Kristo?
Swali linaulizwa, ni nani aliye mwongo ila yule ambaye anakana Yesu ni Kristo? Twende.
Huyo ndiye mpinga Kristo,
Ati huyo ni mpinga Kristo. Soma.
yeye amkanaye Baba na Mwana.
Amemkana Baba na amekana nani?
Na Mwana. Bwana.
Mpinga Kristo. Elewa tabia mpinga Kristo, amemkana Baba na amemkana Mwana. Mpinga Kristo. Ndio leo tunaenda kuangalia katika historia ya dunia. Tuwakwambia ujumbe ni moto. Kama hujafunga safety belt, funga vizuri. Waefeso 6 aya yake ni ya 13. 6:13.
Waefeso 6:13.
13. Huyu hakufunga na akaanguka. Inasema nini?
Maandiko matakatifu yasema, kwa sababu ya hiyo twaeni silaha zote za Mungu
Ndio. Kwa sababu hiyo, wakati tunasikia Injili, Mungu anatuagiza tutwae silaha zote zake. Kwa nini?
mpate kuweza kushindana siku ya uovu.
Silaha za Mungu lazima tuzitwae ndio tushindane siku za uovu. Soma
Na mkisha kuyatimiza yote kusimama.
nini? Siuendelee kusoma.
Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni, viunoni.
Simameni, mjifunge wapi? Msianguke kama huyo hakujifunga akaanguka. Maana Injili huenda ikakuangusha, huenda Injili ikakuangusha. Jamaa mmoja akasema, huyu aliandika kitabu hiki akasema, truth is independent of opinion by its very definition. Truth is intolerance of error, very every aspect petitioning the conscience for acknowledgement. The individual, however, hold the key to admission or rejection. Yaani ukweli iko, ukubali ukatae, ukweli iko. Na ndio Yesu akasema ukweli itatuweka huru. 8:32 Yohana.
Tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru.
Nayo hiyo ndio Mungu alisema, wanadamu mtafahamu kweli na ukweli hiyo itawaweka huru.
Itaweka huru.
Hata sisi tunataka kufahamu kweli gani hii, maana leo lazima tuangalie mpinga Kristo, lakini ukweli tunautoa kwa Biblia, sio kwa akili za watu. Isaia 34:16.
Maandiko yanasema, tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome.
Nini? Muka watu tunatafuta kwa kitabu cha Bwana.
Bwana,
Ukweli unatoka hapa kwa kitabu cha Bwana.
kitabu cha Bwana.
Lakini wengi wanataka ukweli, lakini si kwa Biblia. Unamwambia Mungu anasema, wacha nikaulize pasta wangu. Sasa kati ya pasta na Mungu na Biblia unaamini nani? Tunaona watu wamekataa leo hii kuamini neno la Mungu. Watu wamenyang'anywa Biblia, wameuziwa mavitabu za makanisa, hawana Biblia ya kuonyesha ni kwa nini dunia hii watu tunaangamia, lakini Mungu anataka tuelewe ukweli. Tuliona Danieli aliona wanyama hao wakubwa wanne, lakini hao watatu Danieli hakuwa na shida nao, alikuwa na shida na mnyama huyu wa nne. Danieli 7:19. Danieli alitaka kujua maana ya mnyama huyu wa nne, ajenda yake ni gani katika dunia hii. Maandiko yanasema nini?
Maandiko yananena, kisha nalitaka kujua maana ya yule mnyama wa nne
Twende. Alitaka kujua maana ya mnyama huyu wa nne
aliyekuwa mbali na wenzio wote,
alikuwa mbali na wenzio wote. Huyu mnyama wa nne, twende.
mwenye kutisha sana,
Huyu mnyama alikuwa anatisha sana. Soma.
ambaye meno yake yalikuwa ya chuma
Meno ya mnyama huyo yakawa ni ya chuma.
chuma, makucha yake ya shaba,
Ehe. Makucha ya mnyama yakawa ni ya shaba.
aliyekula na kuvunja vipande vipande na kuyakanyaga mabaki kwa miguu yake.
Na endelea.
Na habari za zile pembe 10 zilizokuwa kichwani mwake,
Akataka kujua na habari za pembe 10 ambazo zilikuwa katika kichwa cha mnyama huyo. Twende.
na ile pembe nyingine iliyozuka,
Kwa hizo pembe 10 alitaka kuona na pembe hii ambayo ilizuka. Soma.
ambayo mbele yake zilianguka pembe tatu,
Pembe hii ilipozuka ikaangusha 1 2 3, ikaangusha pembe tatu. Hii pembe iliyozuka. Soma.
yaani pembe ile yenye macho
Pembe hii ambayo ilikuwa na macho.
na kanywa lililonena makuu.
Tulia. Danieli alitaka kujua maana ya mnyama huyo wa nne wa kutisha sana, na akataka kujua habari ya hizo pembe 10 ambazo zilikuwa katika kichwa cha mnyama huyo, akataka kujua. Sasa swali ni pembe inasimamia ni 7:23 kitabu cha Danieli.
7:23 kitabu ni cha Danieli.
Maana mnyama anasimamia ufalme. Twende.
Maandiko yasema, akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni mfalme wa nne juu ya dunia,
Nani? Nini? Ati huyu mnyama wa nne itakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia. Endelea.
utakao kuwa mbali na falme zile zote,
Huyu wa nne unakuja mnyama ni falme ambaye itakuwa tofauti na wale wengine wote. Twende.
nao utakula dunia yote
Huu ufalme wa nne ambaye ni ufalme wa Kirumi, maandiko yanasema utaikula dunia yote. Twende.
na kuikanyaga na kuivunja vipande vipande
Itakanyaga dunia na itaivunja.
vipande vipande.
Sasa tunataka kuangalia ilikanyaga dunia kivipi na dunia ilivunjika kwa njia gani, vipande vipande. Ndio tunataka kuona, maana ufalme wa Kirumi Mungu anasema ulitokea, lakini utaikanyaga dunia na kuivunja vipande vipande. Itavunja kwa njia gani? Twende
Niendelee kusema, na habari za zile pembe 10
soma habari za hizi pembe 10
katika ufalme huo
katika ufalme huo wa Kirumi.
wataondoka wafalme
Wafalme 10 wataondoka.
Na mwingine ataondoka baada ya hao.
Kwa hivyo pembe ni wafalme, wataondoka wafalme 10.
Naam.
Maana ya pembe ni wafalme ambao wataondoka. Wafalme 10 wakaondoka katika utawala wa Kirumi. Sasa angalia, walipoondoka wafalme hawa 10, kuna huyu anatokea ambaye ako na kanwa kananena maneno makuu ya makufuru, na wafalme 10 wakaondoka pale. Swali ni je, wafalme gani hao 10 ambaye waliondoka dunia ikavunjika sehemu 10? Falme ya kwanza walikuwa Waingereza. Waingereza wakaondoka wakaanzisha taifa lao. Wa pili wakawa ni Wajerumani, Germany ikaondoka ikaanzisha taifa lao. Falme ya tatu ikawa ni Portugal, wakaondoka wakaanzisha taifa lao. Wanne wakawa ni Waitaliano, wakaondoka wakaanzisha taifa lao. Watano wakawa ni Wahispania, wakaondoka wakaanzisha taifa lao. Taifa la sita wakawa ni Switzerland, waliondoka wakaanzisha taifa lao. Saba wakawa ni Wafaransa, wakaondoka wakaanzisha taifa lao. Wanane wakawa ni Heruli, watisa wakawa ni Vandals, na wa 10 wakawa ni Ostrogoth. Wakaondoka wakaanzisha taifa lao. Dunia ikagawanyika sehemu 10. Dunia zamani ni Roma. Mungu alisema itavunja, itakanyaga dunia na dunia itagawanyika. Dunia ikagawanyika katika falme hizi 10. Hata leo unapoangalia ramani ya dunia, ukiangalia ramani ya dunia, the 10 division of Roman Empire, ndio taifa tunaishi sasa, taifa iliyogawanyika. Na kwa sababu iligawanyika, kuna kitu ambaye Danieli aliona ile Nebukadneza hakuonyeshwa. Maana ndoto hiyo ya Danieli ni sawa na ndoto ya Nebukadneza katika kitabu cha Danieli 2. Lakini Nebukadneza alionyeshwa mambo ya kiserikali, Danieli akaonyeshwa kiserikali pamoja na ya kiroho. Sasa falme zimegawanyika, hizo pembe 10 ni wafalme 10. Sasa soma 7:24 Danieli inasema nini?
Maandiko yanasema, na habari za zile pembe 10 katika ufalme huu wataondoka wafalme 10,
Twende yao wafalme 10 walioondoka pale. Twende.
na mwingine ataondoka baada ya hao,
Baada ya wafalme 10 kuondoka, mwingine ataondoka, huyo anaondoka baada ya hao. Twende.
naye atakuwa mbali na hao wa kwanza,
Huyu anakuja na ajenda yake na atakuwa mbali kabisa na wale wa kwanza. Hao 10 ni wa kiserikali, lakini huyu anakuja na atakuwa mbali na wale wengine. Kwa njia gani? Hiyo ndio tunajiuliza, atakuwa mbali kwa mfano gani? Endelee kusema nini?
naye atawashusha wafalme watatu,
Akashusha wafalme watatu. Wafalme gani hao watatu ambaye walishushwa? Alikuja akashusha Heruli, Vandals na Ostrogoth, akaondoa. Kwa mfano sisi tuko Kenya, majirani wa Kenya ni Uganda, Tanzania na Somalia, au ni majirani wa Kenya. Sasa Kenya iamue, hakuna Uganda, hakuna Tanzania, hakuna Somalia, yote ni Kenya. Wakashusha hawa hivyo, wakawanyang'anya. Walipowashusha watatu, na anayewashusha ni pembe huyo ambaye anakuja na akashusha wafalme watatu. Hiyo ndio kazi anafanya ya kwanza, kwa sababu alikataa mambo yake akawashusha. Anacheza kazi kiserikali na pia kidini. Baada ya kuwashusha, jambo lingine alifanya nini? Endelee kusema nini?
naye atanena maneno kinyume chake aliye juu,
Sasa huyu mfalme anapokuja akaanza kunena maneno kinyume chake aliye juu. Huyo Wakati anakuja, nataka ushike point ya kwanza, amenena maneno kinyume cha aliye wapi?
Aliye juu.
Tulia. Sasa angalia, mbona pembe hii itokee? Maana Mungu anasema huu ni ufalme ambaye unakuja na ajenda yake ya kwanza imeshusha wafalme watatu. Jambo la pili, amenena kinyume chake aliye juu. Kwani aliye juu ni nani? Zaburi 92 aya yake ni ya kwanza. Aliye juu ni nani? Ndio tujue ananena kinyume cha nani? 92:1 kitabu cha Zaburi.
Maandiko yanasema, ni neno jema kumshukuru Bwana na kuliimbia jina lako, ewe uliye juu, Bwana Mungu.
Ndio. Na nani ako juu? Sasa huyu amenena kinyume cha Mungu.
Naam,
Huyo amekuja kiserikali, amenena.
kinyume cha aliye juu.
Tabia ingine atafanya ni gani? 7:25 Danieli. Tabia ingine ni gani?
7:25
Baada ya kunena kinyume cha Mungu atafanya nini? Tuende.
endelee ikisema, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu,
Ndio. Amenena kinyume cha Mungu. Jambo la pili, atadhoofisha watakatifu wa Mungu aliye juu.
atawadhoofisha
Yaani atashirikiana kuwatesa Wakristo, watu wa Mungu. Tutaangalia kama alifanya hivyo. Atanena kinyume cha Mungu na atawadhoofisha watakatifu wake.
watakatifu wake juu, naye ataadhibu kubadili majira na sheria,
Inaendelea kusema nini? Ataweza kubadilisha majira ni saa, sheria ni amri 10 za Mungu.
majira na sheria.
Wakati anakuja anagusa sera za Mungu, atabadilisha majira na sheria, nao watafanywa nini? Twende.
Yaendelee ikisema, nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati.
Ndio. Hiyo ni miaka 3.5. Watatiwa mikononi mwake kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati. Sasa angalia, hiyo ni tabia ya huyu pembe ambaye anakuja na anafunja sera zake Mwenyezi Mungu. Nataka uangalie, mbona pembe, wapendwa, shetani anabishana na Mungu. Shetani alijua kuna pembe ya wokovu, ameleta pembe ambaye sio ya wokovu, anabishana. Ngoja uangalie ajenda za shetani, anabishana na Mungu. Sikwenda Isaia 14:12. Shetani anabishana na sera za Mungu, ametukana aliye juu, amejua Mungu ako na pembe ya wokovu Kristo, ameleta pembe yake ya uchochezi hii, amepinga mambo ya Mungu. Inasema nini?
Kitabu ni cha Isaya sura ya 14 mstari wa 12.
Twende
Maandiko matakatifu yasema, jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni,
soma jinsi shetani alianguka kutoka mbinguni. Ewe
ewe nyota ya alfajiri,
na yeye alikuwa nyota ya alfajiri. Twende,
mwana wa asubuhi,
anaitwa mwana wa asubuhi. Soma
jinsi ulivyokatwa kabisa,
jinsi shetani ulikatwa kabisa.
ewe uliyewaangusha mataifa.
Ya kwanza, ajenda ya shetani ni kuangusha mataifa. Twende.
Nawe ulisema moyoni mwako,
Akasema moyoni mwake, moja.
nitapanda mpaka mbinguni,
Ajenda ya kwanza, shetani akasema atapanda mpaka wapi?
mbinguni.
Ndio maana ametuma watu watukane nani?
Mungu,
Akasema ajenda ya kwanza, nitapanda mpaka mbinguni. Ya pili,
nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu,
atainua kiti chake juu. Ya tatu,
nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano,
hata shetani atakuwa na ibada yake kabisa na ataabudiwa. Soma
katika pande za mwisho za kaskazini.
ile,
Nitapaa kupita vimo vya mawingu,
hata yeye ataonekana huko juu, atapaa kupita vimo vya mawingu. Tano,
nitafanana na yeye aliye juu, na Mungu.
akasema atafanana nani? Sasa alijua Yesu ako na pembe pia, naye akaleta yake.
Naam.
Si Luka 1:69. Luka 1 aya yake ni ya 69.
Luka 1 9.
Alijua Yesu ako na pembe, shetani akainua yake. Twende.
Maandiko yasema, ametusimamishia pembe ya wokovu katika mlango wa Daudi.
Nini? Wapi? Ati Mungu ametusimamishia pembe ya nini?
Ya wokovu.
Kwa hivyo tuko na pembe ya wokovu. Hii pembe imekuja sio ya wokovu hii. Kuna ya wokovu ya Mungu, hii imekuja ambayo sio pembe ya wokovu, na Mungu anaikataa. Anasema pembe za wasio haki nitazing'oa, hii ikiwa mojawapo zitang'olewa. Sasa watu wanaposikia wanasema basi huyo pembe sio lazima tuangalie. Watu wanapoona wanasema basi sasa huyu tabia ya huyo mpinga Kristo, huenda mpinga Kristo ako White House. White House kuko na nani? Marais ndio wako kule. Mwingine anasema sasa huyu pembe ako kwa msikiti, wala amesikia mpinga Kristo. Hapana, msikiti ni mashehe wako pale. Mpinga Kristo ako wapi? Si tuende Wathesalonike. Wathesalonike wa pili 2 aya yake ni ya kwanza. Anza 1.
2 aya yake ni ya kwanza.
Inasema
Basi ndugu, tunakusihini kwa habari ya kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo
ndio. Wapi? Ati ndugu, tunawasihi sana kwa habari ya kuja kwake Kristo. Twende
na kukusanyika kwetu mbele zake,
na tuweze kukusanyika mbele za Kristo. Kwa nini?
kwamba msifadhaishwe upesi hata kuiacha nia yenu,
Paulo alituonya jambo la kwanza, wanadamu tusifadhaishe upesi hata tuiwache nia yetu. Nakuambia jinsi watu waliwacha nia yao na walifadhaisha upesi. Endelea.
wala msisitushwe
Wala mtu asije akawashtua. Kwa nini?
kwa roho wala kwa neno
Hao mtu asiwashtue na mambo ya roho ama kwa neno. Twende.
wala kwa waraka unaodhaniwa kuwa ni wetu,
Wala kwa waraka, maandishi ambayo yanadhaniwa kuwa ni yetu. Twende.
kana kwamba siku ya Bwana imekwisha kuwapo.
Mtu asiwashtue ati siku ya Bwana imekuwapo. Mtu asiwashtue, maana siku ya Bwana haitakuwepo kabla mambo fulani hajaonekana. Siuendelee.
Haya, mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote,
Basi Mungu anapiga mtu awaye yote kwa njia yoyote.
asiwadanganye, maana haiji,
Msidanganywe, msidanganywe. Kwa nini?
maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu.
Hiyo Biblia inasema siku ya Bwana haiji kabla ukengeufu haujaja. Ukengeufu ni watu kuacha ukweli na kuanza kuamini uongo. Hiyo ndio inaitwa ukengeufu. Sasa Mungu anasema siku ya Bwana haiji kabla kwanza ukengeufu haujakuja. Siuendelee kusoma.
Endelee ikisema, akafunuliwa yule mtu wa kuasi,
Nini? Lazima mtu wa kuasi aweze kufunuliwa. Nani?
mwana wa uharibifu,
Anaitwa mwana wa uharibifu. Twende.
yule mpingamizi,
Jambo lingine ni mpingamizi. Soma.
ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu.
Hala. Endelea. Ake. Wapendwa, mpinga Kristo anakaa kwa kanisa katika hekalu la Mungu akijionyesha ya kuwa yeye ni Mungu. Ndio Mungu akasema msishtuliwe, lazima afunuliwe ndio Yesu akuje. Lakini nilisikia mchungaji mmoja akiongea, anajiita nabii wa Mungu, anasema ati mpinga Kristo anakuja wakati Yesu atakuja achukue watu baada ya 1000 years, atakayebaki hapa ndio mpinga Kristo. Ati anakuja sasa. Hii alitoa wapi? Yesu anasema siku ya Bwana haiji mpaka watu wajue mpinga Kristo ni nani. Na mpinga Kristo Anakaa kanisani. Sasa angalia, anakaa kanisani. Wengine wanasema basi si huyu mpinga Kristo ni shetani. Angalia ni nani? Si hiyo hiyo, piga yake ni ya 9. Wathesalonike wa pili 2 aya yake ni ya 9. Twende.
Yule ambaye kuja kwake ni kwa mfano wa kutenda kwake shetani.
Kwa hivyo sio shetani,
Kutenda kwake shetani.
lakini ni agent wa shetani. Kuja kwake ni kwa mfano wa kutenda kwake shetani. Amekuja na ajenda yake, kutenda kwake shetani. Sasa angalia, lazima watu tuwe makini na mpinga Kristo, maana pembe imezuka na inanena kinyume cha Mungu. Si 7:25. Sasa angalia, lazima tukujue umeinua pembe yako macho juu ya nani? Angalia 7:25 Danieli, twende.
Naye atanena maneno kinyume chake aliye juu.
Kwanza ananena kinyume cha aliye juu Mungu, twende.
Naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu.
Atadhoofisha watakatifu wa Mungu, atawaua, twende.
Naye ataadhibu kubadili majira na sheria.
Atabadilisha majira, saa na sheria ya Mungu, twende.
Nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati.
Na So
Naye ataazimu kubadili majira na sheria, nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati, kwa wakati, nyakati mbili na nusu wakati.
ndio na nao kwa si kwa nyakati, kwa wakati na na mwisho 8:9 Danieli ya kwanza amegusa sera za Mungu, lazima tumtambue, maana mpinga Kristo yuko kabla Yesu aje. Lazima watu wajue mpinga Kristo ni nani. Maandiko yasema hivi,
Maandiko yasema, na katika moja ya pembe hizo ilitokea pembe ndogo iliyokuwa sana upande wa kusini na upande wa magharibi.
twende kule ambaye ndio na ati ilitokea pembe ndogo.
Upande
Katika moja ya pembe hizo palitokea pembe ndogo ambaye ilijiinua sana. Pembe hiyo ikajiinua ikamtukana Mungu. Ufunuo 13 aya yake ni ya 6. Ilitokea na ikajiinua sana, imemtukana Mungu na maskani yake. Siuangalie Biblia inasema nini?
Maandiko yanasema, akafunua kinywa chake amtukane Mungu na kulitukana jina lake
Twende kama na sasa pembe hiyo imefunua kinywa chake, imtukane Mungu na imetukana na jina la nani na nini ingine, na maskani ya Mungu.
la Mungu na maskani yake nao wakaao mbinguni.
Huyo amefunua kinywa amtukane Mungu, ametukana jina la Mungu, maskani ya Mungu kwa mbinguni.
Maskani yake na wakaao mbinguni.
Huyo sasa angalia, ametukana Mungu kwa jina gani? Ama amelitukana jina la Mungu kwa njia gani? Maana lazima tumjue. Kitabu ni cha Wafalme wa Pili 19:22. Ametukana Mungu kwa jina gani? Maana ametukana jina la Mungu na wanaokaa mbinguni. Wewe lazima watu wakujue leo. 19:22 Wafalme. Twende nini?
Maandiko yanasema, ni nani aliyemshutumu na kumtukana?
Swali inaulizwa, ni nani amemshutumu Mungu na amemtukana?
Kumtukana.
Endelea.
Umeinua sauti yako juu ya nani?
Swali anaulizwa, wewe umeinua sauti yako juu ya nani? Twende.
Na kuinua macho yako juu
Na umeinua macho yako juu.
juu ya Mtakatifu wa Israeli.
Haya, amemtukana na ameinua macho yake juu ya mtakatifu
Wa Israeli.
Sasa angalia, mtakatifu wa Israeli ni nani? Kwani jina la Mungu, maana ametukana Mungu. Na kitabu ni cha Ufunuo 15:4, 15 aya yake ni ya 4.
4.
Ametukana mtakatifu. Jina la Mungu ni nani? Twende.
Ni nani asiyekucha, e Bwana, na kulitukuza jina lako?
Na kulitukuza jina la Mungu. Kwa nini?
Kwa kuwa wewe peke yako u mtakatifu.
Ati Mungu peke yake ni
Ndiye mtakatifu.
Na sasa huyu amechukua na ametukana jina la Mungu. Tunapata kwamba jina la Mungu ni mtakatifu.
Hakika.
Huyu amechukua. Sasa angalia Isaia 57 aya yake ni ya 14 na 15, kitabu cha Isaya. Ametukana Mungu, jina la Mungu ameweza kulitukana. Jina la Mungu ni mtakatifu. Twende
Kitabu ni cha Isaya.
57:14.
Maandiko yanasema, naye atasema, tutieni, tutieni, itengenezeni njia,
Twende. Nini? Twende. Nini? Mungu anasema tutengeneze njia. Kwa nini?
kiondoeni kile kikwazacho
Na tuweze kuondoa kinachokwaza kwa safari ya imani. Twende.
katika njia ya watu wangu.
Endelea.
Maana yeye aliye juu,
Yeye aliye juu, ambaye ametukuka,
aliyetukuka, akaaye milele, ambaye jina lake ni Mtakatifu,
anayekaa milele, jina lake ni nani?
Mtakatifu,
Kwa hivyo tumeona huyu ametukana Mungu na jina la Mungu.
ni mtakatifu pia.
Sasa angalia kwa njia gani ndio mtukane Mungu. Huyu ni mwanadamu na anajifanya Mungu na ametukana Mungu. Yesu alipokuwa duniani pia naye alitambua jina la Mungu ni nani. Kitabu ni cha Yohana 17:11. Yesu alipokuwa duniani pia naye alijua jina la Mungu ni nani. 17:11. Twende.
Maandiko yanasema, wala mimi simo tena ulimwenguni,
Ndio. Yesu alisema mimi simo tena ulimwenguni, lakini
lakini hao wamo ulimwenguni,
wanafunzi na watu wengine wako ulimwenguni, nami
nami naja kwako Baba Mtakatifu,
ati naja kwako nani?
Baba Mtakatifu, kwa jina lako Mtakatifu,
Ndio. Ati Baba nani? Akasema kwa jina,
kwa jina lako ulilonipa walinde hawa,
ndio. Ehe. Ati Baba Mtakatifu ni jina la nani?
jina la
La Mungu. Sasa angalia, katika dunia tuko na mtu amechukua jina la Mungu na anajiita Baba.
Mtakatifu,
Haya, ndio hata zamani ulikuwa unasikia taarifa ya habari, hivi sasa ni saa 1 kamili. Baba Mtakatifu ameduru nchi ya Kenya, akasema Wakenya wote waweze kuwa na amani. Baba Mtakatifu aliyesema haya akiwa katika uwanja wa City Hall. Baba Mtakatifu aliweza kuzungumza na akasema ya kwamba Wakristo wote pamoja na mabishopu wote ambao wanaishi Kenya wasioe. Inaonekana kwamba mabishopu wale walikuwa wameoa na wakatoroka kanisani. Baba Mtakatifu amesema ya kwamba Biblia imezeeka, tunapaswa kununua, watu walete Biblia mpya. Baba Mtakatifu ametangaza na akasema ya kuwa watu wote walio chini ya dunia lazima wasikie maneno yake. Baba Mtakatifu, aja Baba Mtakatifu huyo.
Mtakatifu,
Kumbe alionekana zamani ya kwamba huyo ndiye anakuja, amemtukana Mungu, ametukana jina la Mungu, ametukana maskani ya Mungu, hata wale wanaokaa mbinguni.
hata wale walio mbinguni.
Huyu na vile watu wanamuinamia huyu. Sasa huyu ni baba ya nani? Yesu alitukataza 23:9 kitabu cha Mathayo. Yesu alitukataza usiite watu baba duniani. Sasa huyu Baba Mtakatifu, Baba Mtakatifu ametangaza ya kuwa Biblia zote ziweze kuchomwa. Baba mtakatifu anatoa tu mambo yake, alafu anasema watu wafuate. Huyu mzee, wewe mzee wewe. 23:9 Mathayo.
Mstari wa 9. Mathayo.
Twende.
Wala msimuite mtu baba duniani.
Tusimwite mtu nani?
Baba.
Na huyu ni nani?
Anajiita baba.
Kwa nini? Soma.
Endelee kusema, maana baba yenu ni mmoja aliye wa mbinguni.
Twende. Aliye Huyu ni baba ya nani? Baba yenu ni mmoja aliye Lakini huyu anaitwa baba.
mbinguni.
Mwingine anasema sio ndiye ni baba yangu. Ni sawa. 19:9 Waibrania. Waibrania 12:9.
12:9 Waebrania.
Twende.
Maandiko yanasema, na pamoja na hayo tulikuwa na baba zetu wa mwili walioturudi, nasi tukawastahi.
Nini? Twende. Leo nasi Endelea.
Basi si afadhali sana kujitia chini ya Baba wa roho zetu na kuishi?
Ya Kuna baba wa kimwili, ukikosa na kutandika, huyo ni baba yako wa kimwili. Na tuna baba wa roho ambaye ako mbinguni, sio huyo. Huyo ni baba ya nani? Huyo
Ana bibi.
amechukua jina la Mungu, amejiita. Wacha tuulize Mungu, jina lake anapeana ovyo ovyo. Isaia 42 aya yake ni ya 8. Kwani Mungu anashare jina yake ovyo ovyo? Angalia.
Isaya 42 aya yake ni ya 8.
Twende.
Maandiko matakatifu yananena, mimi ni Bwana, ndilo jina langu, na utukufu wangu sitampa mwingine,
Soma. Ndilo Twende. 6. Mungu anasema utukufu wake hawezi patia mwingine.
wala sitawapa sanamu sifa zangu.
Huyu alitoa wapi utukufu wa Mungu? Huyo nani alimpe?
Alijipa.
48:11 Isaya. Hapo hapo angalia, nani alimpatia utukufu huyu?
48:11.
Twende.
Maandiko yanasema,
Wacha iseme.
kwa ajili ya nafsi yangu, kwa ajili ya nafsi yangu nitatenda haya.
Nini? Nita Je, nini?
Je, litie unajisi jina langu, wala sitampa mwingine utukufu wangu.
Wala Mungu anasema jina lake lisitiwe unajisi na hawezi patia mwingine.
Hata mmoja duniani.
Ulitoa wapi?
Tuambie.
Alitoa wapi huyu? Wewe mzee. Cha ajabu ni hii, anajiita baba na hana watoto, hana mke. Lakini juzi imetangazwa kuna watoto nje wewe. Watoto wawili. Wewe tunakujua unakanzia watu mbreki na wewe mwenyewe uko na mipango ya kando huko nje. Sasa angalia. Kwanza kuna siri kubwa sana inafanyikaga huko Vatican. Masista wanalia. Masista wanalia, hawa watu hawa ni mikora. Sasa angalia. Huyo ni askofu. Wacha tuangalie masharti ya askofu anayepaswa kuitwa askofu ambaye anasimamia kanisa anapaswa awe aje? Si tuende Timotheo wa kwanza 3:1.
Kitabu ni cha Timotheo wa kwanza 3:1.
3:1 Timotheo, tuende.
Hatimaye nani?
Nini?
Kitabu ni cha Timotheo wa kwanza 3:1.
Soma.
Ni neno la kuaminiwa.
Ati ni neno la kuaminiwa.
Mtu akitaka kazi ya askofu
Kama huyu mzee.
atamani kazi njema
Mtu akitaka kazi ya askofu kama huyo, hiyo ni kazi nzuri. Twende.
kabisa. Basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika,
Namba 1, askofu asilaumike. 2,
mume wa mke mmoja,
mume wa
mke mmoja,
mke wa mume. Mume wa mke mmoja, sio wake.
mke mmoja,
Mume wa mke, wewe Mke wako ako wapi? Si umtoe uangalie mke wako ako wapi. Askofu hawe mume wa mke mmoja, lakini leo hii kuna wake ambaye ni maaskofu. Reverend Njeri, Reverend Achieng, Reverend Akinyi, Reverend Kwamboka. Nani aliwaambia askofu ni mwanaume wa mke mmoja? Kwa nini? Endelea.
Yaendelee kusema, mwenye kiasi na busara,
Ndio, hawe na kiasi na busara, hawe na utaratibu, anakaribisha wageni,
mtu wa utaratibu, mkaribishaji, ajuaye kufundisha,
alafu ajue si akili ilienda mteja, anajua kufundisha. Piga yake ni ile.
mwenye kuisimamia nyumba yake vema, nyumba yake vema,
Anayesimamia nyumba yake vyema. Wewe uko na nyumba gani? Maana ya nyumba si kujenga. Nyumba ni mke, sio kujenga. Unaweza uko na nyumba si ati hii ya mabati. Anayejua kusimamia nyumba yake vyema. Endelea.
ajuaye kutiisha watoto katika ustahivu.
Sasa wako wa mpango wa kando, nani anawatiisha? Twende.
Yaani mtu asiyejua kuisimamia nyumba yake mwenyewe atalitunzaje kanisa la Mungu?
Hata swali, nyumba yako hujui kusimamia, wewe uko hapa ni kiongozi wa nini?
Wa watu wa Mungu.
Haiwezekani. Sasa tukikuletea shida ya nyumba na una mke, utatushauri aje? Utatushauri aje mzee? Weje. Na ndio sasa uangalie, wengi wamekaziwa, hata hawa viongozi unaowaangalia hawa wamekaziwa breki. Wako chini yako, wako chini yake hawa. Kataza watu wasioe. Father unakuja wati father wetu, father ana mke, ulikusumbua watoto wa shule hapo. Father. Waraka wa kwanza wa Yohana 4:1. Ndio.
Waraka wa kwanza wa Yohana 4:1.
4:1. Twende.
Wapenzi, msiamini kila roho,
Mbili. Mungu anasema tusiamini kila roho.
bali zijaribuni hizo roho
Wacha tujaribu hizi roho kama
kwamba zimetokana na Mungu.
lazima. Sio kila kitu unasikia unaamini. Mungu anasema tusiamini kila roho, bali tuzijaribu kama zinatoka kwa Mungu. Waraka wa kwanza Timotheo 4:1. Sasa tuwajaribu hizi roho. Je, hizi roho zinatoka kwa Mungu ama ni roho za mtaka kitu? 1:1 inasema nini?
Basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani,
Nini? Kama hawa walijitenga na imani ya Kristo, twende,
wakisikiliza roho zidanganyazo
wakaanza kusikiza roho zinazodanganya, ndio
na mafundisho ya mashetani.
wakawa na mafundisho ya mashetani. Swali, mafundisho ya mashetani ni gani? Twende.
Yaendelea kusema, kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichoma moto dhambini, dhamiri zao wenyewe, wakiwazuia watu wasioe,
Nini? Wake dhamiri zao wenyewe. Wake wanazuia watu wasifanye nini?
wasioe.
Haya, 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 mnachoma moto dhamiri zenu, joto yenu mnapeleka kwa.
Yeah.
Mafundisho ya mashetani ni watu kuzuia wengine wasioe.
Wasioe.
Kuna mtumishi angekuwa hapa si wewe uko na girlfriend au vipi? Ndio. Watu lazima waoe. Vijana nyinyi oweni. Kwa nini waoe? Wakorintho wa kwanza 7:1. Watu waoe. Wanaume sio watoto, wanaume waoe.
Sio watoto. Wacha hiyo watu wanaoananga wana hawa tu hawa, si hiyo. Mtalipa. Tagonga hiyo injili. Maandiko yanasema nini?
Kitabu ni cha Wakorintho wa kwanza sura ya 7 mstari wa kwanza.
Twende.
Basi kwa habari ya mambo yale mliyoyaandika, ni heri mwanamume asimguse mwanamke.
Nini? Paulo akaandika akasema, ingekuwa heri mwanaume asimguse mwanamke,
Lakini kwa sababu ya zinaa,
kwa sababu ya zinaa,
kila mwanamume na awe na mke wake mwenyewe.
Kila mwanaume na awe na
Mke wake mwenyewe.
Na wake wake.
Mke
Mke wake mwenyewe.
Mwenyewe.
Na kila
mwanamke na awe na mume wake mwenyewe.
Siuendelee hapo chini, tuende.
Mume na ampe mkewe haki zake.
Hiyo ni haki ya mke wako, twende. Vile vile, vile vile.
Na vivyo hivyo, mke na ampe mumewe haki yake.
Mke, patia mume wako haki yake, twende.
Mke hana amri juu ya mwili wake.
Nani atasoma? Ni nini sasa? Kuna point hapo chini. Angalia. Kwa kurithi kwa makaisari kukaja kurithi kwa maaskofu. Nilikwambia Roma haikuondoka, Roma ilibadilisha mfumo. Walikuwa wanarithi makaisari wakati wa Kristo waliuawa wengi sana. Makaisari hao walipoondoka wakapatia uongozi maaskofu. Hiyo ndio sasa unapata ya kwamba maaskofu wakaanza kurithi wakati walianza Roma, kanisa kubwa hili ambaye shetani alikuja akaingia pale na akasimamisha ajenda zake. Shetani mwenyewe kazi yake katika kanisa hili. Waangalie vizuri. Tulisema Ezekieli 28 aya yake ni ya kwanza. Huyu mzee yeye ni Mungu duniani, mpaka ako na kiti cha enzi, ako na makerubi na ako na mwenye uhai wanne. Badia anabishana na Mungu. Maandiko yanasema nini?
Kitabu ni cha Ezekieli Maandiko yanena hivi: Neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, mwambie mkuu wa Tiro,
28:1. Twende. Nini? Twende. Ambia huyu mkuu wa Tiro,
Bwana Mungu asema hivi, kwa kuwa moyo wako umeinuka,
Mungu anasema hivi, moja, moyo wako umeinuka,
nawe umesema, mimi ni Mungu,
umesema mimi ni Mungu,
nami nimeketi katika kiti cha Mungu
naye ameketi katika kiti cha Mungu Twende.
kati ya bahari. Lakini huyu mwanadamu wala si Mungu.
Huyu ni mwanadamu wala si nani?
Mungu.
Lakini amejiweka kama nani?
Mungu.
Haya, Mungu ndiye anakaa kati ya makerubi. Si twende, hebu hiyo Biblia yangu. Twende kitabu cha Ufunuo. Ufunuo 4, kama sijakosea. Lazima nipate fungu hili. Hebu Ufunuo 6 aya yake ni ya 5.
6 aya 5.
6:5.
Na alipoifungua muhuri ya tatu, nikamsikia yule wa tatu mwenye uhai akisema, njoo.
Twende.
Nikaona tazama farasi mweusi, naye aliyempanda ana mizani mkononi mwake.
Endelea.
Nikasikia kama sauti katikati ya hao wenye uhai wanne.
Endelea.
Yaendelea ikisema, kibaba cha ngano kwa nusu rupia.
Soma ile
Ile mstari wa
4:3 na 4 na 5.
4 3.
Ile ndio nataka.
Inasema,
Ufunuo ile aya yake ni ya 3. Tuende.
na yeye aliyeketi alionekana mithili ya jiwe la yaspi na akiki, na upinde wa mvua ulikizunguka kile kiti cha enzi,
Twende. Ndio. Upinde wa mvua ulizunguka kiti cha enzi. Twende.
ukionekana mithili ya zumaridi.
Endelea.
Na katika kile kiti cha enzi,
Sasa angalia, hii ni Mbinguni katika kiti cha enzi
kunatoka umeme na sauti ya na ngurumo.
Umeme ndio amekosa huyu, lakini katika kiti cha enzi kunatoka umeme. Twende.
Na taa saba za moto
Na taa saba za moto. Soma.
zilikiwaka mbele ya kile kiti cha enzi, ndizo roho saba za Mungu.
Endelea. Endelea.
Na mbele ya kile kiti cha enzi
Mbele ya kile kiti cha enzi
kulikuwa na mfano wa bahari ya kioo
kulikuwa na mfano wa bahari ya kioo. Soma.
kama bilauri.
Twende.
Na katikati ya kile kiti cha enzi na pande zote za kile kiti walikuwako wenye uhai wanne.
Ndiyo. Soma. Wenye uhai wangapi?
Wanne.
Huyu ako na wangapi?
Wanne.
1, 2, 3, 4. Mungu duniani. Wewe mzee. Kweli? Ya, hawa ni makerubi, alafu hawa ni wenye uhai wake wanne. Yeye ni Mungu. Utamwambia nini? Si amejiita Baba Mtakatifu. Anapokuja hawa wanavaa nyeusi, hawa ni wenye dhambi, yeye nyeupe ni Mungu. Mungu ana address kamati yake. Huyu amejiweka na amejiinua na amejifanya Mungu hapa duniani. Na ndio wapendwa, leo hii watu wasiposoma Biblia na kuangalia, watu usikie chati ni maneno yetu. Holy Father. Hii si baba. Holy Father. Si watu waangalie, sio sisi tunasema anajiita Mungu duniani huyu. Na anapojiita Mungu duniani, wapendwa, wengi wanamfuata. Waliacha Kristo zamani. Watu walichoka kufuata Yesu zamani sana, wanafuata huyu jamaa. Tuangalie Holy Father huyu ni hapa.
July 2009. Today, history will be made at the Vatican. Pope Benedict XVI.
Hapana.
This is the Supreme Pontiff's private chapel. Every day at 7 a.m., the Holy Father celebrates a private Mass.
The Holy Father.
Benedict XVI is the 265th Pope in a line of popes that stretches back nearly 2,000 years.
The word pope didn't even come into usage until several centuries after Christ. It's a word based on the Greek for papa, for father, and the Pope is the Holy Father. It's really a term of honor. He is the vicar of Christ, the one who stands in the place of Christ on earth.
Ati huyu anasimama
Is the Supreme private chapel.
Nafasi ya Yesu Kristo.
Huyu
Every day at 7 a.m., the Holy Father celebrates a private Mass.
anasimama sehemu ya Yesu duniani. Yaani hakuna haja uende kung'ang'ana unatafuta Yesu, unangoja tu huyu mzee. Hakuna haja ya kutafuta Yesu. Kiangalia, wengi wanapotea kwa sababu ya hiyo, anajiita Baba Mtakatifu. Hii ni kumkufuru Mungu. Yohana 10:30. Angalia, Baba Mtakatifu. Huyu kumkufuru Mungu. Yaani Biblia isema lazima huyu ataonekana kabla Yesu hajakuja. Twende.
Maandiko yanasema, mimi na Baba tu umoja.
Nini? Yesu akasema mimi na Baba ni kitu
Moja.
Wengine wamepinga hiyo mpaka leo, washindwe. Twende.
Yaendelea
Jibu Wayahudi akawaambia,
Kazi njema nyingi nimewaonyesha zitokazo kwa Baba.
zitokazo kwa ajili,
Kwa ajili ya kazi ipi katika hivyo mnanipiga kwa mawe?
twende
Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, bali kwa kufuru, na kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe u Mungu.
nini atoko bale na waje. Wapendwa, Wayahudi wakaambia tunakupiga kwa mawe kwa sababu unakufuru. Kukufuru ni mwanadamu kujifanya Mungu. Sasa huyu amejifanya Mungu. Yesu hakujifanya. Yesu hakujifanya. Yesu alikuwa Mungu. Tito 2:11. Yesu hakujifanya. Lakini huyo anakufuru mwanadamu, anajifanya Mungu, hata anaabudiwa. Si Tito 2:11.
Tito 2:11, maandiko yanasema, maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utaua katika ulimwengu huu wa sasa, tukilitazamia tumaini lenye baraka
Twende nini? Twende na endelea na twende wapi? Piga 13. Tunapotazamia tumaini lenye baraka
na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu,
na mafunuo ya Yesu.
Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Na Yesu ni nani?
Mungu mkuu
Lakini huyu ni mwanadamu. Tabia. Yesu hakujifanya Mungu. Sasa huyo anakufuru mpaka angalia, anapigiwa magoti, siuone Mungu anapigiwa magoti. Kama malaika walikataa wasipigiwe magoti, wewe ni nani unapigiwa magoti? 19:10 Ufunuo. Malaika walikataa wasipigiwe magoti. Leo hii kwa sababu ni Mungu duniani anapigiwa magoti. Nasikia pastor naenda, kujeni hapa mbele nyinyi wote, pigeni magoti niwaombee. Alafu mnapiga magoti anawekea mkono. Hiyo ni makosa. Ukija kama ni magoti tutapiga wote, kama ni kusimama tutasimama wote. Anayepigiwa magoti ni Mungu peke yake.
mwenyewe.
Malaika walikataa. Wewe ni nani? Twende.
Kitabu ni cha Ufunuo Yohana 19 mstari wa 10.
Twende.
Nami nikaanguka mbele ya Mungu ya miguu yake ili nimsujudie.
Ile twende.
Akaniambia,
Malaika akaambia Yohana, Ose,
angalia, usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu.
kwa nini? Na haya, malaika alikataa asipigiwe nini?
Magoti.
Sasa huyu naye hata Petro alikataa. Watu wanasema ati Petero ndo alianzisha, ati hao wanafuata Petero. Hakuna, Petro alikataa pia yeye asipigiwe magoti. Matendo ya Mitume.
Anasema msujudie Mungu,
Haya, msujudie Mungu.
kwa maana ushuhuda wa Yesu ndio roho ya unabii.
Asante. Anayesujudiwa na kupigiwa magoti ni nani?
Mungu.
Tuulize, malaika walikataa. Je, wanafunzi wa Yesu walipigiwa magoti? 10:25 Matendo ya Mitume 10:25. Wewe lazima tukuchambue.
10:25.
Twende.
Maandiko matakatifu yanasema, Petro alipokuwa akiingia, Kornelio akatoka amlaki,
Twende. Petro alipokuwa anaingia, Kornelio akatoka mbio akuje kumlaki Petro. Soma.
akamwangukia miguu, akamsujudia.
Akamwangukia miguu, akasujudia Petro.
Lakini Petro akamwinua
Petro akainua Kornelio, akaambia, wewe Kornelio, simama.
akasema, simama, mimi nami ni mwanadamu.
Mimi ni nani?
Mwanadamu.
Maana alitambua anayepigiwa magoti ni nani?
Mungu
Sasa wewe ulitoa wapi pasta? Unapigiwa magoti, ulitoa wapi? Anayepigiwa magoti ni Mungu peke yake.
peke yake.
Petro alikataa. Sasa hii disqualify mzee. Tunakujua na tumejua tabia yako. Leo wanafanya vitu blindly. Zaburi 95:6. Napigiwa magoti ni Mungu peke yake. Tuangalie, kuna vitu huyu mzee wanasema hivi 5:6 inasema
Maandiko yanasema, njoni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba.
ndio to mbele ya popu, mbele ya pasta, magoti ni mbele ya nani?
La hasha, la, Mungu mwenyewe.
Tunaona watu wanaogopa kwa makanisa, anaitwa Baba Mtakatifu, ni Mungu wao, wanaombea. Anaitwa Reverend. Reverend ni jina ya Mungu, Zaburi 111:9. Watu leo hii wanajiita mareverend. Reverend Onyango, Reverend Kwamboka, Reverend Ochieng, Reverend Ondiek. Nani aliwaambia mjiite Reverend? Reverend ni jina ya Mungu. Soma na Kiswahili, tutasoma na Kiingereza pia. Tuende.
Inasema amewapelekea watu wake ukombozi,
Soma. Kiingereza inasema he has sent redemption unto his people. Tuende. Aya.
ameamuru agano lake liwe la milele,
He has commanded his covenant forever. Tuende.
jina lake ni takatifu la kuogopwa.
Holy and reverend is his name. Holy na jina nani?
Reverend la Mungu,
Tunaona pasta wanaogopa siku hizi, hawezi kula nao, hata Pasaka wanakula peke yao. Wanasema kikombe hiki ni agano, ni damu iliyomwagika kwa ajili yangu, kunyweni nyote. Alafu yeye anaitwa nyote, yeye nyote anakunywa, nyinyi hamkunywi.
yeye ni nyote, anakunywa peke yake. Yeye ni nyota
Ati yeye ni nyote, yeye ni nyote. Unaona? Kama ni kutawadha, wengine wanatawadana wenyewe huko. Sasa hii ni kitabu yao. Wewe mna masimu, angalia na Google. Hii ni kitabu inaitwa Pope Leo, wacha ni Encyclical Letter June 20, 1894. Una Google tu inasema wao wanasema we hold upon this earth the place of God Almighty. Wao ndio wameshikilia sehemu ya Mungu wapi?
duniani.
Duniani. Wanasema hivi, kitabu kingine ni The Catholic National, July 1895.
The Catholic National.
Inasema the Pope is not only the representative of Jesus Christ, but
He is the Jesus Christ,
wewe ni Yesu. Haya. Si tu mwakilishi wa Yesu duniani, yeye ni yeye.
bali ni Yesu. Yesu.
Ndio watu wanamfuata kama hizi. Hii ni kitabu inaitwa Cardinal Bellarmine akaandika,
Authority of Council
anasema kwamba all the names which in scripture are applied to Christ, the same names are applied to the Pope.
to the
Kama Yesu ni simba wa Yuda, Pope ni simba wa Yuda.
pia ni Simba wa Yuda,
Kama Yesu ni maji ya uzima, Pope ni maji ya uzima.
naye pia ni
Kama Yesu ni mwamba wa uzima, Pope ni mwamba wa uzima. Huyo
kama Yesu ni nyota ya asubuhi,
yeye ni nyota ya giza. Unajua,